Tayari sasa mashabiki wameitikia wito wa klabu ya Barcelona, ambapo klabu hiyo ilitangaza kuruhusu uwanja wake wa Camp Nou kuanza kutumika kwa ajili ya sherehe mbalimbali ikiwemo harusi na nyingine zote, na pia kuwaruhusu mashabiki kucheza katika pitch, yani uwanjani pale, kwa dakika 60, na wakawa wametangaza viwango ambavyo vitatumika kwa ajili ya kulipia. Sasa unaambiwa kwamba tayari kuna mashabiki ambao wamekwisha kuanza kufanya sherehe katika uwanja huo, ambapo gharama za kufanya sherehe unaambiwa kuwa ni kuanzia euro 1600 hadi euro 13,500. Itakumbukwa klabu ya Barcelona kwa sasa inaendelea kupitia ukata, kwa maana ya kwamba wamekuwa wakiandamwa na hali mbaya ya kiuchumi, na sasa katika kile ambacho wanakifanya ili kuinusuru klabu yao, lakini pia kuhakikisha kuwa mambo yanakuwa vizuri kama zamani, wameamua sasa kubuni huu mradi. Una harusi yako, unaenda pale, unakodi uwanja, unalipia gharama. Haya, watu wanajiachia. Unaambiwa mashabiki ambao sasa watataka kucheza kwa dakika 60, wao watatakiwa kulipa kiasi cha euro 300 kwa kila mtu, na lengo likiwa lile lile, kujikwamua kiuchumi. Imeelezwa kuwa kuna baadhi ya wachezaji hasa wa Chelsea ambao walitarajiwa kwenda katika klabu ya Barcelona. Barcelona wenyewe wameshindwa kuwatangaza kutokana na hali ya ukata, lakini vile vile sheria za matumizi ya fedha ambazo zimewekwa na La Liga. Vipi, unazungumziaje huu mradi mpya wa klabu ya Barcelona katika kuhakikisha kuwa wanajinasua kutoka kwenye ukata na sasa kurejesha hali kuwa ya kawaida? Unadhani ni sahihi ama nini? Sasa kama vipi tujichange twenzetu kule tukakipige pale uwanjani. Uwanja una historia kubwa pale, wamecheza wachezaji wengi sana pale wakubwa. Kwa ukilipia kiasi chako cha euro 300 naona ingia unacheza vile vile. Au kama hujaoa nenda kafungie ndoa kule ili kuwasaidia Barcelona. Mimi ni Harith Jaha.